Wa channel ya Saadat TV. Ni mimi Baraka Hassan kutoka Saadat TV. Kama tunavyozungumza hapa leo ni siku ambaye leo ni siku ya Jumanne, kesho ni Jumatano. Tunaelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kuendelea kufanya vipindi vyetu vya kawaida vya kila siku. Tutafika Mwanza, tutafikia City Mall kwa kuanzia kesho nadhani asubuhi tutaanza kuonesha vitu vyetu pale City Mall. Na tunataka tuende pale kwenye Ziwa Victoria. Tukaona yale mawe yaliyobebana yale yanayoonyesha kuwa ndo julisho, yani ndo wanasema ndo julisho wa kuifahamu Mwanza. Tunataka tufike mpaka pale tukajua nini historia ya yale mawe, kwa sababu yale mawe yamekuwa na utambulisho wa kuifahamu Mwanza. Ili ujue Mwanza lazima yale mawe mawili yao yameonekana yakiwa yamepanda juu. Tutafika mpaka pale ambapo pale Mwaloni, tukapiga story kidogo na wahusika pale tuweze kujua ni nini hasa chanzo yale mawe kwa pale na kwa nini Mwanza inatumia ile kama vile ndio logo ya kufahamika kuwa ni Mwanza. Na chuma ndo kama unavyoona hii bana ni Volkswagen. Hii bana ni Volkswagen. Volkswagen kama unavyoona hii ni namba E, mzee ndio kitu ambacho hiki tunaingia kukiwasha kwa ajili ya kwenda kucheki masuala huko Mwanza. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, sasa kwa Channel TV, huu ndio mtambo ambaye inatakiwa leo hii muda huu tuweze kuondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kutengeneza vipindi vya habari za hapa na pale. Pia vile vile mtafurahia, mambo ni mengi yatakuwa kama tulivyotoa Saadat TV, tumekuja kivingine. Tupo kivingine na Saadat TV. Kwa hiyo angaza maisha na Saadat TV. Ni mimi Mbaraka Hassan kutoka channel ya Saadat TV. Mazuri yaja, mazuri yanafurahisha. Daraja hili yani maajabu yake, kwa sababu kwa Tanzania nzima hakuna. Hili ndio daraja la kwanza au la pili Afrika Mashariki na Kati kujengwa. Limetokea mwanzo wa ziwa mpaka mwisho wa ziwa, ni kilomita 4 na point 3. Kilomita, daraja hili lina urefu wa kilomita 4 na point 3. Sio refu kwenda juu. Urefu kutokea mwanzo wa bahari wa ziwa mpaka mwisho, na maana kivukoni hadi kivukoni kilomita 4.3. Angalia pesa zilizomwagika. Serikali imefanya kazi kubwa kweli kweli, na inapaswa serikali ya Mama Samia ipongezwe na kusifiwa kwa kazi hii. Si kazi ya mchezo kweli. Tanzania inajali, wananchi wanajaliwa na viongozi wetu. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kumalizia fikra za baba yetu Bwana Joseph John Pombe Magufuli. Fikra hizo alivyozianza mama amezimalizia. Mama, hongera sana kwa kazi kubwa uliyoifanya na wananchi wanafurahia. Kwa kweli tumeona kazi ni kubwa. Sisi kama watu wa Saadat TV tumefurahi, tumefika hapa, tumeshuhudia kazi uliyofanya mama. Mama hongera tena. Hongera tena sana tena sana. Mama mitano tena. Mitano tena ukipewa mama unakuwa hujadhulumika. Inakuwa ni sawasawa, umepewa kwa haki ya kazi unayoifanya. Hongera sana mama.